Kaka, mbona sasa hivi hapa nyumbani kwako kuna masharti makubwa na
Unauliza mashati nyumbani kwa gogo Mitumba? Nishakwambia zingatia hayo mambo, ukalifanya mbishi chimba kukoje, tunalaumiana ng'aka wa.
Oh, Kalimanzira uragowe, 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 Kalimanzira.
Maji Marefu, afadhali nimekukuta. Nilijua nitakukuta na kunguni wenzako au mbwa wenzako hao wasiojielewa kichwani, wanafanya kazi isiyokuwa na manufaa. Sasa sijafika kubishana na vitu vingine, nachohitaji ni kitu hichi kimoja kutoka kwenu nyie kunguni. Dada yangu mnanipa au mnaendelea kubaki nayo?
Maji Marefu, Maji Marefu, Nukta, unajidanganya sana. Hatujawahi kufeli katika kazi zetu, hatujawahi kuua tukarudisha. Ule lazima tumule nyama. Na kingine, sijawahi kutishwa na panya kama wewe. Usitishwe na huu mguu, bado nguvu ninazo nyingi sana. Kingine, unapoteza muda wako. Dada yako hawezi kurudi tena hapa duniani. Sijui umenielewa?
Maji Marefu, unajidanganya. Kosa kubwa uliofanya uniita mimi panya. Sasa acha nikuonyeshe mimi panya au mimi ndo Nukta Tatu.
Kaka, unajua mpaka sasa hivi mimi kuna kitu sielewi. Kwa sababu kaka, kila nikipiga hesabu nikiangalia ile maiti ndani ina wiki ya pili mpaka sasa. Na kingine mjomba anachodai ile maiti usizike. Lakini kinachonishangaza zaidi kaka, ile maiti hainuki wala haiozi. Kwa sababu kaka, mimi kwa kweli mimi sifahamu tatizo ni nini.
Unajua nini mdogo wangu, hapa nilipo sintofahamu ambayo hata sielewi, kwa sababu mtu sasa ashakata wiki ya pili, na tunavyojua kwamba mtu akishakuwa amekufa amekaa zaidi ya wiki lazima mtu aanze kunuka, lakini cha ajabu mtu hanuki wala haozi. Ingawa kunifanya niamini maneno ya mjomba kwamba mama anaweza kama amekufa kimazingara, yani si unajua michezo ya mazingara ya mazingaongo wanasema zile. Ila wewe ushauri kitu mdogo wangu, mimi na wewe sisi ni familia moja, inatakiwa tushikane bega kwa bega kwenye swala hili, kwa sababu mama ndio alikuwa nguzo kwetu. Na kuhusiana na mjomba, kuna asilimia fulani inanipasa kumwamini.
Kama mimi panya, basi kwa kitu nitachokuonyesha hautaniita panya, utaendelea kuniita mimi jina langu. Mimi naitwa Nukta, mimi ndo mtoto wa mzee Amasha. Hayupo mtoto wa mzee Amasha mwingine hapa kijijini, na ukisikia kuna mtoto wa mzee Amasha mwingine hapa, basi huyo ni mwizi, inatakiwa aje kwangu aseme vizuri kama yeye ndo mtoto wa mzee Amasha au kafoji. Nikajua mwanaume lijali, kumbe wewe ni mwanamke, ni mchumba. We sawa sawa na Zuchu. Kaza! Nikajua maneno yote ulioongea yale unajua kukaza. Sasa sihitaji mengine, narudia tena, dada yangu mnanirejeshea nyumbani au bado mnamng'ang'ania?
Nukta, unapoteza muda wako, hatuwezi kumrudisha ule, lazima aliwe nyama. Na kingine, sisi chama cha wachawi hatujawahi kuferi. Fanya fanado, hatuwezi.
Mm.
Unaletea mimi habari za kutwanga maji kwenye kinu. Sasa bado akija kukoa, subiri.
Kwamba mama huenda alichukua kimazoea.
Lakini kaka, kwa mauzauza haya mimi naondoka. Yaani hapo kinachofuata sasa hivi kaka, mimi nitaenda kurudi shule. Nisubiri mpaka pindi mjomba atakapomaliza mambo yake na kusema kwamba tunatakiwa tuzike, basi mimi nitarudi. Na kaka, imekuwa too much. Sasa unaingia ndani kila siku maiti hata haiozi wala hainuki. Kila siku maiti ipo tu imelala pale pale kweli kaka.
Unajua nini ndugu wangu Bangila? Yaani hapa ni sawa sawa na kupiga kifuli chako. Utaenda shuleni utasoma, lakini hapa nyumbani itabidi tena urudi. Utakuwa umemaanisha nini hapo? Au utakuwa umefanya kitu gani hapo maiti imekuwepo? Kwa hapa ni nyumbani. Ndio hapa ndipo kishimo chako kilipo. Ukiondoka utakuwa unamaanisha nini? Ikiwa mimi na wewe mdogo wangu tushikamane bega kwa bega mpaka mama tujue hatima yake ni ipi katika hili. Kwa ukiondoka wewe mdogo wangu, sasa mimi yani mimi nitalibeba lipi? Hata kama walisema ukubwa ni dawa, lakini sio kwa hivi mdogo wangu. Wewe mdogo wangu lazima tushikamane katika hili. Na mama kifupi, sisi ndio tulikuwa tegemezi lake na sisi ndio tulikuwa tumaini lake la mwisho. Sasa mama leo yuko hivi, afu leo mdogo wangu utakukimbia, utakuwa na maana gani? Naomba mdogo wangu usifanye hivyo, tujue mpaka hatima mama inakuwaje.
Yaani nimemkumbuka mama. Haina shida kaka.
Sawa mdogo wangu, basi niko ndani.
Ah, poa.
Hiyo ni Lutitu, bado wenyewe msosi wenyewe, karibu narudi tena. Sasa hii taarifa mfikishie Sultano Makatani na huyo mwenzake anaitwa Likwaya na Agogo, waambie kabisa kuna mtu alikuja anaitwa Nukta, mtoto wa mzee Amasha, amenifanyia vya kunifanyia, anachomuhitaji ni dada yake, la sivyo ameahidi anarejea tena kwa moto mwingine usioshikika. Kaza wewe, mtoto kiume gani laini laini, umebarikiwa ndevu, kumbe ndevu za mchumba tu hizo.
Unajidanganya bure. Saba saba bahari ya saba, sijawahi kufeli. Dawa yako iko jikoni na chemuka.
Sirudii tena kukufanyia upumbavu, kwa sababu nimesha kuona wewe ni mtoto wa kike. Bado Sultani mzee wa Makatani utamsalimia.
Likwaya, Likwaya, njoo mara moja tuongee. Likwaya, nimekuita hapa, nina maongezi na wewe. Likwaya, hali yangu inazidi kuwa ngumu sana na inazidi kuwa mbaya sana, na nikwambie kitu ambacho kijui. Mimi nilikuwa mganga mzuri sana, nilikuwa natibia watu na nilikuwa na ushirikiano mzuri na majini wangu, lakini tamaa zikaniingia, nikajiingiza kwenye chama cha uchawi. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona napitia wakati mgumu sana. Mkuu wa majini akaagiza Jini mtoto kuja kunishambulia. Mpaka hapa sasa mguu unazidi kuoza. Usimlaumu Nukta. Nukta hajahusika na kitu chochote.
Hapana, hapana, hapana!
Likwaya, nisikilize mimi, kila kinachoendelea na kifahamu mimi. Nukta hajahusika na chochote. Kama mnaweza kufanya kitu, nisiende kupata adhabu kubwa Huko napoelekea, kwa sababu nataka nisafiri, wanipeleke kwao mbali kabisa, sitorudi duniani. Kama kuna uwezekano wowote, naomba mnisaidie.
Mdogo wangu, hiyo kazi ulioenda kuisomea kwa taratibu itakusababishia matatizo kwa kaka yako, kwa sababu mganga na mchawi ni maadui wakubwa sana. Huwezi kuniona, ila ukitaka kuniona mimi njoo makaburini.
Wapi kaka? Mbona sikuoni?
No! No! Oh! Ah! Sawa, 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 sawa. Tafanya kitu, tafanya kitu.
Msinichukue, msinichukue, naomba msinichukue, naomba msinichukue, msinichukue. Oh!
Mimi nafikiri lilojiri likwaya tukuona jua, lakini ugeni upo kwa gogo. Ah. Ndo. Mimi nimeamka hapa. Baada ya kuamka na kagua kagua mazingira ya bandari yangu hii. Na kagua kagua vizuri, na kuta nguo za saba bahari ya saba, nguo kama nguo, Nguo kama nguo.
Nguo.
Bahari ya saba amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Maji marefu amepotea katika mazingira ya ajabu. Lakini ninavyochunguza na ninavyosikia sikia, sina uhakika kwamba eti amechukuliwa na majini wake katika mazingira ya ajabu. Sasa ninachojiuliza na nilivyochunguza, nilivyopima kwa kutumia mpembe pembe, nimechanganya na mchawaka, nikapima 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 kwamba ni kweli hakuna kundi lolote la wachawi linaotuzidi sisi, kwamba kundi la wachawi eti lituzidi sisi hakuna. Kwa hiyo majini wamehusika kweli.
Kiongozi, mi naona wala sio majini, sio mwingine huyu, atakuwa ni Nukta tu, kile kifupi, sio mwingine.
Eh, baba taratibu. Ndio nimefika, ila cha ajabu nimetokezewa na kakaangu aliofariki miaka 4 iliyopita.
Hasa cha ajabu ananiambia kama nikitaka kuongea zaidi na yeye nimfuate kaburini.
Hapana, sio Nukta. Bahati nzuri mimi nilikutana naye Maji Marefu, tena kwa kuniita kabisa. Niliposogea katika eneo alilokuwepo na kutuliza akili, alinielekeza mambo mengi sana, mengi mno, na miongoni aliyonielekeza akaniambia kuwa yeye mateso anayopitia, kuteseka na kuteseka, hakutokani na Nukta, bali ni jini wake yeye. Jini wake yeye. Mwanzo alikuwa mganga kama mtu. Katika uganga wake alikuwa na viumbe wale majini, alikuwa na wakuu na pia watumishi ambao yeye alikuwa anawatumikia. Kilichokuja kutokea, tamaa yake tu iliyomfanya yeye akaingia kwenye chama cha kichawi. Kwa hiyo mateso anayopitia yametokana na wale jini wake, kwa yeye alikosea masharti.
Ai! Ai! Ai!
Likwaya, likwaya, likwaya. Sio kila maneno ambayo ataongea mgonjwa yote ni ya kweli, hapana. Mengine anaongea kutokana na hali yake ya homa imembana. Kwa hiyo anaweza akaongea maneno yoyote ili mradi aonekane hana hali mbaya. Lakini mimi naamini wallahi wabillahi, haki ya dona mchuzi maharage, ule mguu wa John Maji Marefu bahari ya saba, Nukta nahusika. Kile kifupi kinahusika kwenye ule mguu, sio bure, sio majini.
Kikulacho kipo mikononi mwangu. Unamaanisha nini baba? Aya, sawa, ila mimi nitaenda, ila naomba ongea na mizimu ili iweze kunilinda, maana naogopa.
Hapana, hahusiki, hahusiki kabisa, ila hili ninalokuambia ni kweli. Nikukumbushe, mara ya kwanza kabisa nilileta ripoti kuhusu mtoto jini. Jini mtoto, kwa kwamba nilipambana naye wakati umenituma kazi ya kwenda kumfuatilia yule kiumbe ama msukule. Nilivyopambana naye nikajikuta nimepoteza hadi mwelekeo, na ndiyo baada ya kuzinduka nikuta katika akili yangu inarudi, imetokea kwako.
Sasa kama ni Nukta basi tunamdhibiti rahisi, lakini kama majini tunafanyaje? Vita na majini tunafanyaje mitumba jamani?
Lakini wao mbishi. Ayu mbishi ayu mwenu. Sasa kiongozi, mimi nilikuwa na wazo. Mimi naona bora tuende mizimuni tukaombe msaada, maana hili jambo limeingia penyewe. Maana kama ushasema majini, majini kwa kweli sisi hatuwezi kupambana nao kwa sasa hivi. Sisi kama hao wachawi wengine ndio wafupi wafupi kina Nukta hao, wale tunawasokomeza chooni, lakini kupambana na majini sisi bado kiongozi.
Kupambana na majini inawezekana, lakini kwa nguvu kubwa sana. Cha kufanya hapa, ile nyama ya tambiko, ile nyama kile kivuli kipatikane kwa haraka. Kikishapatikana kwa haraka kile kivuli, ile nyama tukatoe sadaka mizimuni ili tupewe nguvu.
Aya, sawa.